Wamunyoro Express. Sasa wewe Wamunyoro, nilikuwa nafikiri utaenda kusema juzi, at least mimi nilikuwa mtu wako, nilikusaidia ukawa naibu wa rais. Lakini nilishangaa ile watu unalima. Umenilima, ukalima Faruk, ukalima mwenyewe Kasongo. Na wewe unajua vizuri sana Kasongo ndiye alikuwa supporter wako number 1. Mimi nilikuwa number 2. Faruk alikuwa number 3. Duale alikuwa number 4. At least Kipchumba ukisema alikuwa ana support Kindiki nusu nusu upande hii. Na wewe unajua vile ulikataliwa na kila mtu. Ikawa tu ni sisi watu wachache tulisimama imara. Ndio ukawa naibu wa rais. Kumbe ile watu wengine walikuwa wanajua sisi ndio tulikuwa tuelewi vizuri. Sasa wewe tulikusukuma. Wewe unajua what I did. Kila usema asante, unaenda unaweka vitu fake. Yaani mambo yangu mimi na wewe sasa yenye tulikuwa tunaongea. Unaenda unatangazia watu. Sasa hiyo ni audio gani hiyo uliweka wewe Wamunyoro Mr. Dorcas? Wewe ni mtu tu jua kali saa zingine sana. Sasa naona unalalamika, unajaribu kusema ati rais akienda sijui Nyanza ndiye anapeleka maendeleo. Akikuja Rift Valley sijui anakuja kanisa ama ulikuwa unasema nini? My brother, my brother, hiyo siasa ya zamani ilipitwa na wakati. Na wewe next time tukichokozana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa simu yetu, wacha kutangaza. Sasa unaenda unatangaza hiyo mambo kidogo, na wewe mwenyewe unajua at least mimi nimewahi kufanyia kazi, nimewahi hata kusaidia nikakutoa mahali. Wewe mwenyewe umewahi nisaidia na nini wewe? Wewe mtu tu plala fucking Munyoro. Sasa ulijipaka mafi mwenyewe, nilikuwa tumekuinua mpaka umekuwa naibu wa rais, ukachukua mafi ukajipaka kuanzia nywele mpaka kwa makucha ya miguu.